Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Stanley Kinyanjui. Serikali inapanga kuongeza muhula wa masomo shule zitakapofunguliwa Jumatatu ili kufidia muda wa wiki mbili uliopotea baada ya taasisi za elimu kuahirisha kufunguliwa kutokana na janga la mafuriko. Kulingana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, hatua hiyo itawawezesha wanafunzi kukamilisha mtaala wa muhula wa pili, kama anavyotuarifu Brenda Wanga.
Harakati za kuandaa shule kwa ajili ya kufunguliwa tena Jumatatu zinaendelea kote nchini, haswa kwa shule zilizoathirika pakubwa na mafuriko. Kuanzia kwa madarasa hadi ofisi za walimu, kila kitu kilichoathiriwa na mvua kubwa na mafuriko katika baadhi ya shule kinahitaji kusafishwa na kutayarishwa kabla ya wanafunzi kuripoti shuleni wiki ijayo.
Katika mashule yetu 98% yako sawa na vifaa iko sawa, iwe madarasa, iwe vyoo, iwe dormitories, mabweni na kadhalika.
Madhara ya mafuriko hata hivyo yanazidi uharibifu wa miundo msingi. Kalenda ya shule pia itaathiriwa huku muhula wa pili na likizo zinazofuatana za Agosti zikibadilishwa.
So we might minimize the number of days that schools will be closed down in the month of August, so that whatever was supposed to be covered in the syllabus and the curriculum can be recovered during that particular time.
Siku ya Jumatano, serikali kwa ushauri wa idara ya hali ya hewa na vyombo vingine vya usalama iliidhinisha kuanza kwa masomo wiki mbili baada ya tarehe iliyopangwa kwa ufunguzi rasmi. Licha ya hakikisho hilo, wizara inakiri kuwa sio shule zote zitafunguliwa Jumatatu. Baadhi ya shule katika kaunti 7 zikiwemo Kisumu, Homa Bay, Tana River, Garissa, Migori na Lamu zimeathirika vibaya kiasi cha kuwa hazitafunguliwa Jumatatu.
Some of them you will get that 100% of the toilets have sunk, have collapsed, such that because we don't have toilet facilities, it might pose a serious challenge.
Baadhi ya shule hata hivyo zitahitaji msaada zaidi kuliko nyingine, hasa zile ambazo vitabu viliharibiwa na mafuriko, kama shule hii iliyoko Mathare. Shule inajaribu sana kuokoa vitabu vilivyonusurika. Wizara inasema itatoa vitabu vipya ili kuhakikisha kuwa masomo hayatatiziwi pakubwa.
Schools that are affected, we are talking of 1,957 schools, just slightly below 2,000 schools. And we have put in place enough mechanisms to allow our students to resume their learning.
Omollo pia alikagua uwanja wa Masinde Muliro kwa maandalizi ya sikukuu ya Madaraka. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.